Maisha na hii nchi yetu itaenda kupotea tukiendelea namna hii. Kwa ukweli, ile kitu mimi nimeona kabisa, ile kitu ametupea shida hii ni katiba. Hii katiba ni kali, hatuwezani. Hii katiba kabisa sio hii ya nchi ya hii Kenya, sababu tukifananisha maisha yetu watu ya Uganda, Tanzania, Ethiopia na kuendelea, ile kitu mimi naona inatupeleka kwa shimo, hata kwa ile shimo sisi wananchi, wale watachaguliwa watakuwa na faida, lakini sisi wananchi tutakuwa na hasara miaka nenda rudi. Mimi nilikuwa naona tupunguze mambo ya kaunti, katiba ibadilishwe, na ninaomba Mheshimiwa Baba Raila, Kalonzo, Martha Karua, Orengo, hata Ruto akubali, turudi turekebishe hii katiba, sababu Tanzania saa hii hakuna kitu inaitwa senators, hakuna governors, hakuna CAS ya county. Ni kama saa hii tunapata pesa revenue ambaye tuseme kwa siku inakuja tuseme kama ni 150 million assume, but kwa siku haitoshi kulipa wafanyakazi. Hata tukichakua hii rais leo, tuchakua ile, sisi wananchi tulazimishe hawa babu wenyewe ambao wako juu, turudi tuketi kwa katiba. Ninaomba Mr. Speaker. Number 3, ile kitu mimi nataka niombe wananchi, bunge la hii tushikane na tutoe maoni kwa bunge kama hii, na serikali asikize. Wabunge wale wamechaguliwa kwenda bunge wachukue mjadala kutuokoa, na ninaomba kwa heshima hiyo. Number 3, ile kitu ninataka niombe kabisa kwa hii kazi ya housing, Mheshimiwa Rais anasema kweli kabisa, na hii maisha ngumu, oh, mimi naona haiwezekani. Yes, ingekuwa mzuri lakini haiwezekani kulingana VAT ile tunatoa anatuumiza sisi wenyewe. Tunaishi maisha ya Marekani na sisi hatutafika. So mimi kwa hii bunge la Jacaranda nimekuja kuwaomba members, nikiomba Mr. Speaker, saa nyinyi kwa hii motion parliamentaries tuelewe na tusaidie nchi yetu. Asante sana. Mimi naitwa Kamela.